Nimeambiwa kazi yangu ni kuzindua. Kwanza niwashukuru wote, naamini mliniombea dua, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Na Majohe sitoangusha, nitashinda na nyinyi. Kipindi hiki cha kampeni mtaniona mitaani, nitakuja kusikiliza shida, lakini shida nitakazosikiliza nitahakikisha zinatekelezwa kabla 2025. Sawa jamani? Nasema hivi, mimi nimekuwa mbunge wa Temeke, najua namna matatizo ya binadamu, matatizo ya wananchi yanavyoshughulikiwa, lakini nimekuwa mwenyekiti wa wabunge kwa miaka 10. Nimefanya kazi na mbunge mahiri sana akiwa meya. Najua kila jambo ashindi, ila kila jambo lina wakati, si ndio hivyo jamani? Nimefanya kazi na Mheshimiwa Zungu akiwa mbunge, mimi nilikuwa mwenyekiti wao wa wabunge. Kwa hiyo najua ni namna gani. Sasa ni mwenyekiti, lakini mwenyekiti ambaye nimeshakuwa mbunge, najua miradi inapatikana vipi. Huo mradi wa DMDP, mradi wa DMDP Dar es Salaam ulipatikana mimi nikiwa mwenyekiti. Itajengwa na wakati wake umeshafika. Hatuna haja kuwa na wasiwasi. Siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Sasa ukiona mtu anacheza na maisha yake, unaacha kiongozi mzuri, kiongozi ambaye ataleta maendeleo pale, unaenda kuchagua kiongozi kwa ushabiki, ni jambo la hatari. Mbunge kasimama hapa amezungumza mambo mengi yalofanyika. Mmemsikia? Mmemsikia? Kaongea mambo ya kituo cha afya. Kipo hakipo? Kaongea masuala ya shule, zipo hazipo? Na amesema wameshapata bilioni 2 za kuanza barabara hii. Tuna wasiwasi? Tuna wasiwasi wananchi? Kuna siku kauli ya Jerry ametoa ikawa sivyo. Sasa mimi nimekuja shuhuda kuhakikishia barabara hii tutajenga kwa kiwango cha lami. Hatuna haja kuwa na wasiwasi. Tumeomba mradi wa DMDP, tumemwomba Mheshimiwa Rais kwenye kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa Dodoma, lakini nilipata bahati usiku ule nimeteta naye, na bado tunaandaa mapokezi yake ya kumpokea Dar es Salaam. Nitateta naye. Nataka niwahakikishie nimesimama hapa, msimnyime Paskali kura. Mpeni kura, mpeni kura, haje asaidiane na nyinyi na sisi tuijenge kata yetu ya Majohe. Tumeelewana wazee? Wazee hapa tumeelewana vizuri? CCM oye! Mtoto wa nyumbani eh? Mna mashaka naye? Mna mashaka naye? Na anaishi hapa hapa hapo Bomba Mbili eh? Hakuna mashaka. Kajenga ana kwake eh? Na ameoa, kwa hiyo sifa zote anazo, hana matatizo. Sasa tuna hofu gani?
Tuna hofu na Paskali? Anatosha? Anatosha eh? Na chenji na baki. CCM oye! Kura zote kwa nani? Paskali anatosha? Anatosha. Wanasema hana tatizo, amejenga na kaa kwenye nyumba yake, wanasema ana mke na maadili yote anafata. Tunamtaka nani kama Paskali? Kuna zaidi yake? Hakuna eh? Tumekubaliana. Haya, Paskali wasalimie na kampeni tumezindua rasmi.
Oye! Majohe safi! Maendeleo safi! Ndugu wajumbe, mimi awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kunikutanisha na nyie muda huu. Pia niwashukuru wajumbe kwa kutoka sehemu mbalimbali kuja kuungana na mimi kwenye jambo hili. Mungu awabariki sana. Sina mengi sana ya kuongea, bali niseme kwamba mimi ni mkazi wa Majohe. Changamoto za Majohe nazijua kindakindaki. Kwa kushirikiana na mbunge wangu pamoja na viongozi wa serikali za mitaa pamoja na viongozi kama hawa, Mheshimiwa Mtemvu, mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, tutashirikiana kuhakikisha kwamba changamoto za Majohe tunakabiliana nazo na tunazipatia ufumbuzi. Naombeni sana siku ya tarehe 17 mkapige kura za kishindo. Huyu mgombea mwingine wa NCCR Mageuzi kwanza kabisa akae kwenye eneo letu. Changamoto zote anazijua. Mtu anatoka kata ya Pugu, changamoto za Majohe anazijua? Anajua kwamba kuna karavati ngapi zinatakiwa. CCM oye! Kura mtanipa? Asanteni sana, naombeni kura zenu.
Wilaya ya Ilala tuna uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Majohe kufuatia kifo cha marehemu Mohamed Ngonde aliyekuwa diwani wa CCM wa kata ya Majohe. Uchaguzi huu kampeni zimeanza tarehe 1. Ni vyama viwili tu vinashindana, Chama cha Mapinduzi na chama cha NCCR Mageuzi. Kampeni tumeanza tarehe 1 mwezi wa 12 na zitamalizika tarehe 16 mwezi wa 12. Uchaguzi ni tarehe 17 mwezi wa 12. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Chama cha Mapinduzi kitaibuka ushindi kwa ushindi wa kishindo, maana tumejipanga. Tuna mgombea ambaye hana makando kando, tuna mgombea ambaye anakubalika maeneo yote, anakubalika kwa rika zote, anakubalika kwa wazee, kwa vijana, kwa akina mama. Kwa hiyo leo hii ni mkutano wetu wa hadhara na tutafunga kampeni tarehe 16. Karibuni sana wananchi, karibuni sana ndugu zangu. Katika kata ya Majohe tuna kero. Kero kubwa kata ya Majohe ni barabara. Hakuna hata kilomita moja ya lami. Tumeshasikia kilio hicho, tumefanya vikao vya ndani, tumekutana na viongozi mbalimbali na kama ulivyosikia kupitia kwa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa tumewaahidi kuijenga barabara inayotoka Gongo la Mboto kupita Viwege hapa Majohe kwenda Kivule. Ahadi hiyo ipo, lakini pia tunaupigania mradi wa DMDP 3. Huu mradi ndio utakuwa kimbilio, na huu mradi ndio utakaoweza kutatua changamoto ya barabara katika jimbo hili. Kero kubwa katika jimbo, katika kata hii ni barabara. Umeme upo, maji yapo, barabara ni tatizo. Hakuna hata robo kilomita ya lami katika kata hii. Lakini kwa uwezo wa viongozi tunaongea nao, kero hii inashughulikiwa na baada ya muda mfupi wataanza kuona barabara. Mheshimiwa mbunge amesema kwamba zipo fedha ambazo kabla ya mradi wa DMDP haujafika tutaanza kujenga angalau kilomita 10 kutoka barabara kuu ya kwenda Chanika kuingia ndani huku Majohe. Kwa hiyo mambo yanaanza, wananchi watuamini, wakiamini chama chao, waiamini serikali yao, wamwamini Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hadanganyi. Mheshimiwa Rais ndio mkombozi wa nchi yetu, na inshallah kwa ahadi yake mambo yetu yatakamilika.
Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru sana. Leo tumezindua kampeni zetu katika kata yetu hii ya Majohe na tuna uhakika kabisa 100% tunashinda, na ushindi huu umesababishwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ndani ya kata tumeleta madarasa takriban 17.
Zaidi ya milioni 340 ambazo tumeziweka katika kata hizi. Lakini vile vile kuna changamoto kubwa ya barabara. Jiji kama jiji tumetenga takriban mita 500 ambapo tutajenga barabara katika eneo hili, lakini katika ule mradi wa DMDP kata hii itapata barabara za lami zaidi ya kilomita 26. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ndani ya ikata tumejenga kituo cha afya kikubwa ambacho kina gharama takriban milioni 500, na Januari kutokea sasa kituo hicho kitaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hatuji kufanya kampeni kuwapa watu maneno, tunakuja kueleza kazi ambazo Rais Samia ametuelekeza tuweze kuzifanya. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wa Majohe waweze kumpa ndugu yangu Pascal ushindi wa kishindo, ili mradi tusaidiane na baraza la madiwani tuendelee kutatua kero za wananchi wa Majohe.